Karibu mwana michezo, ni kujuze yale yote yanayojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Na leo tunaye Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa akithibitisha usajili wa Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Jemedari Saidi amesema no doubt Simba wamekamilisha urejeo wa Luis Miquissone Msimbazi. Simba na Luis walishakubaliana mambo binafsi tangu wiki jana, ikabaki Luis kumalizana na Al Ahly, kitu ambacho kimekamilika majuzi. Baada ya ndoa ya Luis na Al Ahly kufa, Simba akakamilisha mkataba wa miaka 3 kwa mkataba mnono zaidi ya ule wa awali ili kumrejesha kijana wao nyumbani. Rais wa heshima wa Simba Sport Mohamed Dewji Mo Dewji alisimamia show nzima mwanzo mwisho. Kilichobaki ni utambulisho na mateso kwa mabeki wa ligi kuu pamoja na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako Simba wana malengo ya kufika nusu fainali. Mara ya mwisho kufanya hivyo ilikuwa ni mwaka 1974 walipocheza na Ghazl El Mahalla Sport ya kule Mehalla El Kubra, Misri. Mchezo wa kwanza walishinda Simba 1-0 Taifa kabla ya kukubali pia 1-0 Misri, kisha Simba wakapigwa kwa penati 3-0. Msimu uliopita Simba imeshia robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, wakafungwa kwa penati na Wydad Casablanca baada ya kushinda nyumbani bao 1-0 na kukubali 1-0 Morocco, kisha wakaondolewa kwa mikwaju ya penati. Ni Bin Kazumari Mtipa akithibitisha usajili wa Jose Luis Miquissone ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku akiweka heshima Mohamed Dewji ambaye amesimamia show mwanzo mwisho kuhakikisha kijana huyo anarejea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi, huku akisaini mkataba wa miaka 3 kuendelea kuwatumikia wekundu wa Msimbazi hadi mwaka 2026. Na leo Luis Jose Miquissone anatambulishwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Je, nini maoni yako kuhusu usajili huu wa Luis Miquissone ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Asante na bye bye.